Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha lilimam al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Tulifika kauli ya al-musannif rahimahullah ta'ala alipokuwa aorodhesha wale, naam, najua المهم بعض الإخوة tarehe 9 ونحن ما زلنا في كينيا tarehe 8. خير إن شاء الله. Kwa kesho Eid mzee إن شاء الله. تقبل الله منا منكم. طيب. ومن ادعى شيئا من علم الغيب، katika tawaghit aliyotaja الإمام المجدد رحمه الله تعالى، قال: ومن ادعى شيئا من الغيب، yoyote anayedai kujua ilmu al-ghaib, ilmu ambayo ni khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال العلامة الفوزان حفظه الله: الرابع من ادعى شيئا من الغيب، وهذا يدخل فيه السحرة والمنجمون والكهان والرمالون وكل من يدعي أنه يعلم الغيب ويقول للناس سيحصل لكم كذا وكذا، أنت سيحصل لك سعادة أو يحصل لك شيء من التعب، أو توفق في زواج أو لا توفق. هؤلاء يدعون علم الغيب، والغيب لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. Katika tawaghit ni wale wanaodai kujua ilmu al-ghaib. Na hapa Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah asema waingie ndani yake as-sahara, wachawi, walmunajimun, na wanajimu wanaodai kujua matukio yanayotokea katika ardhi kwa kutizama nyota. Na yote haya mawili ma'al asaf shadid yameenea katika mujtamaa wetu, yote haya mawili, as-sihr wat-tanjim. Uchawi umeenea sana katika pwani yetu hii ya Kenya. Kadhalika wale wanaodai kujua ghaib kwa kupitia nyota pia wamejaa, bali wengi katika watu waitakidi taathira ya nyota kwa kile kinachompata yeye katika bahati au katika kisirani kama wanavyoitakidi. Ndio maana utaona hata baadhi ya watu amepata gari tu jipya, aandika pale nyuma, nyota yangu ya ng'ara, nyota yake ya ng'ara. Ana nyota ya wacha gari, anampaka nyota pia kule juu, kule juu kule, asema yeye ana nyota yake, tena yake ya ng'ara, ndio maana ampata gari. Mtaona barabarani. Na wengine pia haoi mpaka aangaliliwe nyota yake. Kuweza kumwona mtu mzima amepanda juu ya mabamba, atafuta nini? Nyota ya nani? Ya mtu fulani ataka kuoa. Na ndio zile harusi mwaziona za alfajiri, zile harusi za papuri zile na viazi vya mchuzi, Zile mara nyingi harusi za alfajiri zile huwa nyota imeangaliwa, alafu haiundwi ndoa, haifungwi ndoa mpaka jua lipande kiasi fulani. Kama ushawahi kuhudhuria zamani, tukiona vipi limfikia wapi, jamaa chungulia bado kidogo. Kwa nini wafanye hivi? Kwa sababu ameambiwa asipofanya vile harusi yake itakuwa na ukorofi, haitafaulu. Akifanya vile harusi yake basi itakuwa mambo yake yamenyooka. Na wengi katika wale tuliohudhuria harusi zao hivyo wakaachana, hatukuona isipokuwa ukorofi tu. Sasa hiyo nyota yako ilikusaidia nini unaodai kuwajua? Wallahi hadha min aljahl wa min alshirk wal billah. La ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua ghaibu walioko mbinguni na ardhini isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wasihr muntashir indana, uchawi pia umeenea sana katika mujtama, mpaka imefikia hali kuwa mtu aona ni sifa kuambiwa yeye ni mchawi. Wengine, kuna baadhi ya jamii huku kwetu aona yeye kila akiwa mchawi zaidi basi ile ni sifa nzuri mtaani pale, watu wote wamuogopa yeye kwa sababu yeye afanya sihri sana, bimaana amshirikisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na sihr huwezi kuifanya isipokuwa kushirikiana nani? Na shayatin. Na kushirikiana na shayatin lazima uwakaribishie chochote katika ibada ambayo yapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sasa muona niliwahitajia ikhwa karibuni lile tukio lililotokea Kilifi, wakawaua watu ambao hawahusiki na chochote, dhulman wa udwana. Baada ya kuwaua, eti juzi wametoka wazee wa kaya, chukua mbuzi wakamzungusha, wakamchinja, kuwakaribishia mashetani. Hii ni njia wanaoitumia sema kuondoa nuksi. Nuksi mnazo nyinyi wenyewe kwa uovu mnaofanya. Tairukum ma'akum, wao ukorofi mnaotafuta uko na nyinyi kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu aweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hakuna dhambi ya mshindaye kuifanya. Chini ya shirk sahadi, aweza kuua, aweza kuzini, aweza kuiba, akadhulumu, yote aweza kufanya. Ikiwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala amshirikisha, kitu gani ambacho atakifanya? Kuna dhambi kubwa zaidi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ukiangalia siri ya uovu mwingi unaoenea katika ulimwengu, utakuta ni kwa sababu ya watu kufanya shirk na kufru, waliyadhu billah. Na ndiyo maana mitume wa Allah alayhi salatu wassalam da'wa yao kubwa ilikuwa nini? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Watu wakiwa katika tauhid ni sahali sana kunyenyekea katika amri yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wamjua Allah. Ukishamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukiambiwa kuua haifai huui, kuzini haramu, utajiweka mbali. Kwa nini? Kwa sababu wamtambua yule aliyeamrisha na kukataza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walkuhan warrammalun. Leo ukitembea sasa hivi barabarani hapa, kaenda hivi, tembea hivi paka bridge uvuke, fungua macho yako vizuri, lazima utakutana na mabao kadhaa, vibao hivi vimeandikwa pale juu kupiga ramli, kisha yale ambayo wao wadai wayafanya, kilichopotea. Mshaona sio barabarani vile vibao vyabandikwa na namba ya simu. Wale wadai kujua ghaibu, ramli ya kioo, tunaona imeandikwa hivyo, bimaana ukiangalia tu kwenye kioo waona kile kitu unachokitafuta ama nini, wasema hivyo wao. Na kweli yawezekana kuwa labda ukiangalia hivi uona kiatu chako kile kimeibiwa,
Kiko wapi? Kwa kupitia nani? Mashetani, shayatin wanaofanya nao kazi. Lakini atakamuelewe yule hajui ghaibu, kwa sababu kuna ghaib ambayo baadhi yetu tuijua na baadhi yetu hatuijui. Kama vipi? Aliyoko nje ya msikiti hapa hajui hapa ndani kuko vipi, lakini sisi tulioko hapa ndani tunajua, sio? Kwa mfano mtu akikwambia juu ya meza pale kuna nini, wewe ulikaa hapa ndani utasema kuna msahafu hapa juu, sivyo? Yule aliyoko nje pale hajaona hapa ndani, akiulizwa pale juu ya meza kuna nini, ataweza kujua? Kwa hiyo kwake yeye hii nini? Ni ghaib, lakini kwetu sisi ambao tuko hapa si ghaib. Sasa wale kile wanachokifanya ni kuwa kile kwa mfano kilichopotea kwa yule shetani si ghaibu, kwa sababu ashakiona yeye, na kwa wewe uliyekuja pale kwa sababu hujakiona nini ni ghaibu, ni kitu ukijui, sio? Sasa si sahali tu, ikiwa uko nje umeulizwa meza juu yake kuna nini, ukachungulia hapo ukamwambia mmoja, vipi hapo juu ya meza kuna nini? Akwambia kuna msahafu. Kuna msahafu. Sasa toke mtu nje aseme yule yajua ghaib, ni kweli? Hajui ghaib. Yule ameambiwa na yule ambaye yajua kile kitu kiko wapi, kiko hapa. Ghaib mutlaq. Kama kwa mfano kesho kutatokea nini, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna hii ndio wanavyofanya kazi hao wapiga ramli na wanajimu na makuhani na wengine. Wa kullu man yad'i annahu ya'lamu al-ghaib ni taghut, kila anayedai kuwa aijua ghaib ni taghut. ويقول للناس سيحصل لكم كذا وكذا, awaambia watu nyinyi mtapatwa na kadha na kadha na kadha. Anta sayahsul laka saada au yahsul laka shay'un min at-ta'ab, wewe inshallah katika maisha yako utafaulu na wewe utapata tabu. Na msione hii iko katika mustawa ya juhal, mkafikiria wale watu wasiojua peke yao ndio wafanya hili jambo. Lipo mpaka kwa watu ambao wamesoma katika dunia na wameendelea. Kwa mfano, kila siku gazeti, kama sikukosea, mimi sisomi gazeti, kila siku habari mbovu tu, lakini kila siku ukifungua gazeti kuna mahali kumewekwa stars. Ni kila siku, sio? Anayesoma gazeti kila siku kumewekwa stars. Watu ambao wajinasibisha na ilmu ya secular, amesoma, ana degree, ana nini, lakini kwa jahal aliyokuwa nao na aqida, atafungua page, mimi nimezaliwa lini, wacha niangalie star. Ile star ya gazeti yamwambia wewe ni Gemini, sijui Scorpion, sijui vitu gani vitu gani, wewe utapata na hii na hii, wewe maisha yako yatakuwa hivi. Ukisoma ule ukurasa ni sawasawa na kwenda kwa kuhani, fortune teller. Ni sawa sawa, hakuna tofauti, sababu wasoma kitu ambacho wao ndo wanachoandika na kuitakidi. Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullah ana fatwa sema yoyote mwenye kusoma ule ukurasa aingia katika hadith man ata kahinan fasalahu an shay'in lam tuqbal salatuhu 40 yawman, siku 40 swala yako haikubaliwi. Wafungua ukurasa waona wasoma mchezo, siku 40 swala yako, na si haimaanishi usiswali, lazima uswali na swala yako haisihi mbele ya Allah upate chochote na utaswali. Na katika hadith man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kufuru alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na Sunna. Lakini kuna watu kwenye magazeti la yatawarraun, asoma gazeti mpaka afungua, wacha niangalie star yangu asemaje. Ukifanya hivyo waingia katika kabira min kabair adh-dhunub, wal billah. Kwa mtu asione haya mambo tuyasoma hapa kwa yafai, akaona yako katika mustawa wale watu wanaovaa mahando, watu wajinga wajielewi. La, kuna watu wamesoma na waingia katika mambo kama hayo. Qala au tuwaffaqu fi zawajin au tuwaffaqu, Utapata taufiki ya kuoa au mambo yako yatatengenea. Na wengine waambiwa aswa utapanda cheo kazini. Wataka kupanda cheo kazini, uwe mkubwa, njoo chinja mbuzi, wachinjie wazee, utapanda cheo kazini. Na mimi siku zote nawaambia ikhwa, mtu anayekwenda katika sehemu kama zile akili yake haifanyi kazi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wanaosema kuwa atakupandisha wewe cheo, mwanzo angeanza yeye kupanda cheo, akawa mganga maarufu ulimwenguni, yeye mwanzo apande cheo. Lakini tumuona tu ni mtu wa kawaida tu, hana chochote, maskini, angojea watu awatapeli, conman, watu waje kwake wadanganye, hana chochote katika dunia. Pengine utasema huyu, wewe wafikiria angelikuwa na uwezo katika dunia angefanya kazi ile ya kutapeli watu, angelikuwa na business kubwa ya fungua, sio? Mbona yeye hajifungulii biashara akawa tajiri mkubwa? Akufanyie wewe, wamwona mtu mzima na tai yake na koti lake, afanya kazi ofisi fulani, eti atakupandishwa cheo, aenda kwa hawa jamaa, fanya hivi fanya vile, apewa kigongo. Mtu na akili zake, kigogo, saa nyingine apewa kijiti hivi, angalia vile anavyochezea, aambiwa kitie mfukoni, atie mfukoni kama simu. Wallahi alazim hadha hasil ya ikhwani. Kisha ambiwa kila saa wewe shika shika hivi, tena hasa ukiwa na bosi. Sasa akizungumza na bosi umeona atia mkono mfukoni, ehe bosi, bosi atakuona mwenda wazimu wewe. Kila ukimwona atia mkono mfukoni, wafinya finya hivi. Mwisho yule bosi akwambia kwani una nini hapo, mbona unajikuna kuna? Asema a sina kitu, toa akitoa hivi kijiti. Ah, kwani wewe kidogo za piga shoti, hebu mshikisheni cheo huyo, nafikiri kidogo akili yake. Au waweza kumpata mtu hayuko qualified kwa ile kazi ambayo anataka kupandishwa. Wallahi ikhwani, wewe wafanya kazi bakery kwa mfano, kazi yako kusupply mikate, wachukua na baskili wa supply, drop out of standard 6 ama 5 ukusoma, kisha eti enda kwa mganga atakuwa meneja. Uwe meneja vipi sasa? Hata kalamu hujui kushika. Eti enda kwa mganga amfanyie mambo, aingie kwenye ofisi akae kwenye ofisi, kuna mafaili hajui hata kuyasoma. Nani ankwambia ya mambo yawezekana wewe? Sasa yataka upime yani hizi akili za watu, subhanallah, zafanya kazi vipi mtu akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo ni haliwezekani wala haliwi. Qala haulai yad'una ilma al-ghaib wal-ghaib la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wote wadai kujua ghaib, na ghaib hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waambie hakuna anayejua ghaib katika wale walioko mbinguni juu katika malaika wala ardhini, awe ni mtume awe ni walii awe ni nani, wallahi hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah peke yake, peke yake subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa yake adhimu ni kuwa yeye ni alimul ghaib, mjuzi wa yale yaliyofichika, ghaibu yote. Qul innamal ghaibu lillah, ghaib yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote, hata akawa malaika, hata akawa ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa yeye. Alimul ghaib, yeye ndiye mwenye kujua yasiri yaliyofichika. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, wala hamdhihirishi yoyote siri yake na ghaib, illa man irtada min rasul, isipokuwa mtume wake aliyemridhia, basi atamjuza. So yule mtume hajui ghaib, Allah atamjuza kwa kadri ya vile anavyotaka kumjuza. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametueleza mengi katika alama za kiyama, kuwa kutatokea jambo kadha na kadha na kadha. Na leo mengi katika yale aliyotaja Mtume sallam sisi tuyaona, lakini tutasema kuwa si kwa kwake yeye, bali huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamjuza atueleze sisi. Kwa hata Mtume sallam hajui ghaib, kinyume na asufia. Sufia wao waitakidi kuwa waweza kujua ghaib, na ndio maana kwa wao kukakithiri sana mambo ya sihir na mambo ya kihana na mambo ya tanjim, sihir, ukuhani, unajimu, kudai ilmu ya nyota kuathiri katika hii ardhi. Na kwao ni jambo sahali sana mtu kusema kwa wajua kutatokea nini, sahali sana. Upenda kudai kuwa wao wajua, au wakatoa visa vya karamat za aulia kuwa walikuwa wajua ghaib, lakini ukiangalia ndani yake uongo mtupu umetungwa. Hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah, na akitaka mtume wake katika mtume wake atamjuza jambo la ghaib Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya vile atakavyomjuza, ili iwe ni muujiza, ili iwe ni muujiza watu wajue ukweli wa huyo mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na ndiyo pale Yusuf alayhi salatu wassalam akawaambia wale aliokuwa pamoja na wao jela, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma qabla an yatiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi. Si kwake yeye, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemfunza Yusuf alayhi salatu wassalam, wala si kwake yeye mwenyewe. Na hili walijua mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika dalili nyingi za sunna yake azungumza kuhusu swala hili. Kwa mfano, Mtume sallam akieleza kuhusu hadithi inayozungumza haudhi yake, kile kidimbu cha maji cha Mtume sallam, akataja kuwa kuna watu watazuiliwa katika haudh. Faaqulu haulai ashabi, hawa ni watu wangu hao, hawa ni wale waliortadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Bani Hanif, watu wa Musailamatul Kadhab na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaposema hivi, malaika watamwambia Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Hapa ndio mahali shahid, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui baada ya kuondoka hawa watu walizua nini katika dini. Faaqulu, Mtume sallam asema mimi nitasema suhqan suhqan lilladhina ghayyaru wabaddalu ba'di, ay bu'dan, na wakae mbali wale waliobadilisha dini baada ya mimi kuondoka. Hatari ya kuzua katika dini ya Allah itakupelekea kufukuzwa katika haudhi ya Mtume sallam, waliyadhu billah. Huu ni mfano mmoja, na mifano katika tarehe iko mingi sana. Ghazwat Uhud, lau kama Mtume sallam angejua katika Uhud watauawa 70 na ziada katika masahaba wake, angekwenda katika vile vita? Asingelikwenda. Mtume sallam amechimbiwa mashimo na Quraish, akaanguka ndani ya mashimo. Angelikuwa yuwajua kuna mashimo chini yake, angeanguka? Asingeanguka Mtume sallam. Na mengi katika matukio onyesha kuwa Mtume sallam alikuwa hajui ghaib alayhi salatu wassalam. Hili ni jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote katika viumbe. Waqala ta'ala, ataja aya ya suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala sema وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Allah subhanahu wa ta'ala ziko kwake yeye funguo za ghaib, hakuna azijuae isipokuwa yeye tu peke yake. Wayalamu ma fil barri wal bahr, na Allah subhanahu wa ta'ala ajua kilichoko katika nchi kavu na baharini.
Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na halidondoki na kuanguka jani la mti isipokuwa Allah alijua. Jani. Sasa hivi ulimwenguni kuna miti mingapi ya bwaga majani? Ule upepo ukipiga kila jani linaloanguka Allah subhanahu wa ta'ala alijua. La ilaha illa Allah. Hii ni kwa kifupi tu Allah atupa taswira yale mambo ambayo sisi tuyaona katika ulimwengu, ili utasawar iko vipi ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wala habatin fi dhulumati al-ardi, wala punje tembe katika giza la ardhi kokote ili kwa Allah ijua. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, wala kinyevu kilichokuwa na unyevunyevu maji maji, wala kikavu illa kimo katika kitabu kinachobainisha yote, al-lawhul mahfuz. Kila kitu kimehifadhiwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi juzi nimesikia mmoja sufi katika ahlu tariqa wa hapa hapa Mombasa akiwa fanyia i'tirad ya wale wanaovioni waliomkosoa Busiri aliposema kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Busiri yasema katika Burda kuwa katika ilmu ya Mtume sallam, min litab'id, baadhi ya ilmu ya Mtume sallam ilmi al-lawhi wal-qalami, ajua yote yaliyoko katika lawhul mahfudh na yaliyoandikwa na kalamu Allah alipoamrisha andike. Subhanallah, hadha al-ghulu, ghulu ya kupita mipaka. Nakumbuka mimi nilizungumza kuhusu hili jambo, ikakatwa klipu ya kama dakika 9 hivi, nikasoma maneno ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika Ash-Shamail alivyokuwa sherehesha Imam Abu Isa Tirmidhi. Kuna channel ya TV, si ni Ihsan ama nani ya makhurafi, inaitwa nini channel yao ya hapa Mombasa? Naam, Al-Ihsan, sio? Wakaweka episode kunizungumza mimi kama 4 or 5 episodes, lakini ule ukweli hawakusema ule ukweli. Ilikuwa yale maneno ninayoyasoma ni ya Sheikh Abdurrazzaq. Kwa ufupi alikuwa mrudi Sheikh Abdurrazzaq Al-Abbad hafidhahullah, ambaye ni mwanachuoni wa Madina. Basi bwana, yale yote yaweke kando. Ilivyofika katika kuutetea huu beti, mimi nikatarajia labda wataleta shubuhati hivi za kuzunguka zunguka kwa kukusudia hivyo kukusudia vile. Wallahi, kwa mara ya kwanza mimi nimesikiza akisema kuwa nyinyi mwashtuka, mtume ajua kwenye Lauhul Mahfudh, ajua zaidi ya hapo, si Lauhul Mahfudh tu, ajua aliyoko katika Lauhul, ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hivi hivi mtume ajua vilivyoko mbinguni na ardhini, bali wajua nani watakaoingia motoni, nani wataingia peponi, wangapi wataingia peponi, wangapi wataingia. Haya yote yajua, yajua mpaka kiyama saa kutatokea nini, yote yajua yote haya. He wallah, sisi siku zote tukiwarudi tutawarudi kwa qala Allahu qala rasulu, kwa insaf tu. Mimi nitasoma aya moja alafu nyinyi wenyewe Waislamu mtahukumu. Allah jalla fi ula amwambia mtume wake sasa, sikiza vizuri aya na nenda kaifungue, kafungue tafsiri zote unazozijua waweza kuzifungua za wanaovyuoni wakubwa, waangalie wasema nini. Aya 50 ya suratul An'am, Allah asema kumwambia mtume sallam, qul, waambie, la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sikwambiini kuwa ninazo khazina za Allah, riziki nini hiyo iko kwa mikono yake Allah, waambie sina mimi. Kisha wala a'lamu al-ghaiba, khurafi, wala a'lamu al-ghaiba. Na pili, wala sijui mambo Yaliyofichikana. Qul la aqulu lakum indi khazainu Allah wala a'lamu al-ghaiba, wala mimi sijui ghaib. Haya maneno amrishwa na nani? Na Allah ayazungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mwenda wapi nyinyi? Hii Qur'an yazungumze. Ndio wakati mwingine huuliza mimi, hawa jamaa wana dini gani hawa? Sijui hii dini yao toka wapi hawa? Wallahi samihuni ya jamaa, lakini hii dini si kwenye Qur'an na Sunna. Hii Qur'an yazungumza hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul la aqulu lakum indi khazainu Allah wala a'lamu al-ghaib, tena wala aqulu lakum inni malak, wala mimi siwaambii nyinyi kuwa mimi ni malaika. Mimi ni binadamu kama nyinyi, si malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa yale yanayofunuliwa kwangu mimi, wahi kutoka kwa Allah, mimi nafuata. Qul hal yastawi al-a'ma wal-basir afala tatafakkarun, sema je, wanakuwa sawa kipofu na mwenye kuona? Basi hamfikirii. Hii aya moja yatosheleza, lakini ziko nyingi sasa kwenye Qur'an. Aya hii tulioisoma, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Imefikia hali wallahi mimi nilikuwa nauliza, basi kuna tofauti gani baina ya Allah na Mtume sallam? Aina alfarq? Ikiwa yuwajua ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ya'lam, hata basi sijui kama ametoa pia ilmu saa, maana jua kila kitu. Tayib, mbona alipoulizwa na Jibril mata saa, qala mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, mimi unaniuliza sijui na wewe unauliza, sote hatujui. Yasalunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Hizi aya tuzipeleke wapi? Bali wale wanafiki waliokuwa Madina pale, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kwa kulikuwa na watu hawajui Mtume salama katika wanafiki, hakuna anayewajua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri hizi aya kwa yule mwenye insaf na akili timamu aelewa kuwa kile wanachokifanya hawa na wanachokisema katika Burda ni kufr na ni shirkun akbar ambayo yaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Mwenye kuitakidi kuwa Mtume sallama yuwajua ghaib pamoja na Allah, hadha mushrik, huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika yaqulu Sheikh Al-Fawzan, qawluhu la ya'lamuha illa Allah hadha hasrun, au la ya'lamuha illa hu hadha hasrun, fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Hii imefungwa hapa, hakuna anajua ghaibi isipokuwa Allah, au man atla'ahu Allah ala shay'in min al-ghaibi min rusulihi liajli maslahati al-bashar wa mu'jizatin lirrasul, au kile ambacho Allah atamjuza mtume katika mitume wake kiasi fulani cha ghaib, atamjuza kwa maslaha ya watu au kuwa ni muujiza kwake yeye. Lakini lam ya'lam al-ghaiba min dhati nafsihi wa inma ilmuhu lilghaibi min ta'limi Allah lahu, hakujua ghaib kwa nafsi yake, bali ni Allah ndiye aliyemjuza kuhusu ile ghaib anayojua. Fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, kwa hivyo hakuna anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Faman idda'a ilma al-ghaibi fa innahu yakunu musharikan lillahi fima ikhtassa bihi subhanahu, yoyote anayedai ghaib, anayejua ilmu ya adai ajua ilmu ya ghaib, ni kuwa atakakuwa ni mshirika na Allah katika jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu mushrikan wa taghutan wa kafiran. Kwa anayedai kuwa ajua ghaib, huyu atakuwa yeye ni mushrik, tena ni taghut, tena ni kafir.
Vipi hawa jamaa wamsingizia Mtume sallam jambo kama hili ambalo ndiyo hukumu yake Kiislamu, alafu mtu adai kuwa mpenda Mtume sallam? Vipi wewe bwana, wadai jambo ambalo si la Mtume sallam? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum walghulu fi din, msifanye ghulu na kupita mipaka katika dini. Ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Ghulu ndio imewafanya manasara wakamwabudu nani? Isa alayhi salatu wassalam. وهذا من أعظم أنواع الردة عن الإسلام. Katika aina ya ridda ya watu kutoka katika Uislamu, mojawapo ni kudai kujua ghaib, ama kudai mtu ajua ghaib anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umempa sifa katika sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirkun akbar wal iyadhu billah. Muhimu sana lieleweke hili. Wengi katika watu ila walielewe. Ndio yule mmoja sema fuqara as-sufia ya'lamuna al-ghaib, kisha wamsingizia al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwa al-Imam an-Nawawi alikuwa yajua siku yake ya kufa lini. Kwa hivyo akaomba arudishwe kwao. Alikuwa wapi? Sijui, mpelekeni kwetu mkafie kule. La, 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 hakuna anayejua atakufa lini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua ardhi itakayokufia. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. صلى الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.